Naam, ni siku nyingine, wasaa mwingine tena, na hii ni sehemu ya pili ya interview ya Gabo Zigamba akizungumza na waandishi wa habari kuhusu swala la Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Simba, kuachana na klabu hiyo kimya kimya na bila ya tamko lolote kutoka katika klabu ya Simba Sports. Fadlu Davids anasema tunaoumia ni sisi kama mashabiki, lakini pia tunaumia ni sisi kama wapenzi na wanachama wa klabu ya Simba Sports. Vipo vitu vingi sana ambavyo vinafanyika ndani ya klabu ya Simba, lakini wanaosababisha ni viongozi wa klabu ya Simba. Nje tukiwaona ni kama watu wanacheka, wanaiombea mema sana klabu yao ya Simba, lakini ndani wana chuki binafsi. Ni watu ambao wanahitaji wao wapate mafanikio zaidi kuliko hata klabu ya Simba. Gabo Zigamba anasema wapo viongozi wa klabu ya Simba wako radhi wao walipwe bilioni 2, lakini klabu ya Simba isije ikasajili wachezaji wazuri. Sasa kitu ambacho najiuliza mimi kama shabiki wa Simba, inawezekanaje klabu isifanye vizuri, lakini wewe kiongozi uwe unakula vizuri, unalala vizuri, unamiliki gari nzuri na maisha yako yanakuendea? Gabo Zigamba amezungumza haya huku akisisitiza na kusema kwamba klabu ya Simba kwa kipindi hiki ambacho mnakipitia kigumu, timu yetu inaonekana bado haijashonana kila siku, lakini si kweli. Tuna wachezaji wazuri, tuna wachezaji ambao wana experience kubwa, wako wachezaji ambao wameshashiriki katika ligi ya mabingwa mara nyingi, lakini wanaotuhujumu ni viongozi wa klabu ya Simba Sports. Kocha akija na misimamo yake, basi kocha huyo si kocha mzuri, lakini kocha akija kwa upepo wa viongozi wa klabu ya Simba, basi huyo ndiye kocha mzuri, hata kama klabu itakuwa haifanyi vizuri. Gabo Zigamba ameongezea na kusema kwamba sisi mashabiki wa klabu ya Simba tunatakiwa tupaze sauti zetu, na ikiwezekana baadhi ya viongozi katika klabu ya Simba waondolewe, isiwe tu jezi zinapovuja ndipo tunawatumbua watu katika klabu, lakini jambo la maana kama hili la kumkosa mwalimu sisi tunalivumbia macho na kuliacha tu liendelee. Ndugu mtazamaji wa World Trending TV, kama ndio mara ya kwanza unaungana nasi, haujachelewa cha kufanya, gusa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupokea habari, taarifa, notification na update zetu zote ambazo tunazifanya kila siku. Lakini usisahau kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kunufaika. Asante.